Naipenda furaha lakini haidumu. Ni maneno ambayo mwanadamu anaweza akampitikia kwenye kichwa chake, na yote ni kwa sababu tu ana maudhi anayokutana nayo kwenye maisha yake. Anakosa faraja katika maisha yake, anakosa utu na ubinadamu ambao aliutegemea kuupata kwa mtu fulani. Lakini la kwanza ambalo tunatakiwa tulijue, usimtegemee mtu kwa jambo lolote lile, hata kama ni mwenza wako. Usimtegemee mtu kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wanadamu tuna tabia ya kubadilika. Wanadamu tuna tabia ya kujifanya wakati mwingine kana kwamba hatujui kile ambacho tumekipanga nyuma. Kwa hiyo katika maisha yako jipendelee kujiweka mbele kwenye maisha yako na kujipangia wewe mambo yako. Ingawa kuna muda unafika mwanadamu anakata tamaa, na unapotamani furaha na ukaikosa inaumiza zaidi. Unaweza kukuta yule ambaye anakunyima furaha ni mtu ambaye ulitegemea akupe furaha, na inauma kwa sababu lile tukio linatokea kwa mtu ambaye hukutegemea litokee tukio la aina ile. Lakini piga moyo konde, endelea kumweka Mungu mbele, kwa sababu Mungu anataka yake na sisi wanadamu kuna yetu tunataka, na halitakuwa katika maisha yetu isipokuwa lile ambalo Mungu analitaka. Sasa hebu jifikirie, kama una taka lako, lile analokupangia Mungu ndio lilokuwa bora zaidi, lililokuwa zuri zaidi, ila nafsi ya mwanadamu inatamani idumu kwenye furaha na si katika maumivu.